Simu inapotwambia wala tasubu alladhina yad'una, sio musiwatusi, musiwakejeli wale wanaoabudu zisokuwa Mungu mnayemwamini nyinyi, musiwakejeli. Kwa nini? Mutakapofanya hivyo na wao wataregesha kwenu, na wao watamtukana Mungu wenu bighairi, bila ya kujua, sio? Kuna ile hadithi moja kama mfano tu, haihusiki na hapa. Mtume alisema mtoto mbaya ni yule anayemtusi mamake. Masahaba wakashtuka kwamba kuna mtu anaweza kufikia wakati akamtusi mama yake. Wakamuuliza, ya Rasulullah, hivi sisi tutafika wakati tuwatusi mama zetu? Akamwambia naam. Kivipi ya Rasulullah? Akamwambia pale utakapokusimama ukamtusi mama wa mtu, na yeye atafanyaje? Aliyesababisha atusiwe mama yako ni nani? Ni wewe. Kwa hivyo aliyemtusi mama yako ni nani? Ni wewe. Sasa wewe unapokwenda kukejeli, unapokwenda kuchefua imani za watu upande ule, wao watafanya nini? Wataregesha huku kwako. Kwa hivyo itakuwa wewe umesababisha Mungu wako atukanwe. Qur'ani yatuambia mambo haya, narudia mimi, msiwatusi. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ilikuwa anatembea barabarani, akakutana na bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Iman, nimemsahau jina la babake. Huyu ilikuwa akipenda sana kusoma vitabu vya watu wa zamani kabla haujaja Uislamu. Wasema wanahistoria wetu, ilikuwa amepitia taaluma nyingi za yule anaoitwa Luqmanul Hakim. Ana wasaya nyingi. Mtume akapishana naye, si Muislamu, hajasilimu. Mtume akamwambia, nataka kukuhubiria dini yangu, nataka kukuita kwenye dini yangu, nataka kukufanyia dawa. Huyu bwana akamjibu akamwambia, la hajata li ila mawaidhika. Amwambia Mtume, mimi sina haja na hizo darasa zako, mimi niko na ahsanu minha, mimi nilionayo mimi mazuri zaidi kuliko hayo, sitaki kukusikiliza. Mwangalieni Mtume anavyotufundisha kufanya dawa. Aliposema hivyo Mtume pale pale akakaa, akamwambia basi nisomeshe mimi. Amwambia basi nifanye nini? Nisomeshe mimi. Amwambia hati ma indak, pengine ni mazuri, taachana na haya, mimi nitafuata hayo, kwa sababu binadamu siku zote yuko na haki, yuko na dalili. Inapodhihiri ukweli unakwenda kwenye nini? Kwenye ukweli. Amwambia hati ma indak, haya mimi nimekubali kuwa mwanafunzi. Mtume akawa mwanafunzi kwa mtu ambaye dini yake ni tofauti na yeye, amwambia nifundisha dini yako, pengine nitaona dini yako ni mzuri kuliko yangu. Akaanza yule kumsomea, na Mtume kimya, akasikiliza mpaka akamaliza. Ulitarajia alimwambia nini? Alimsomea Qur'ani? La, alimwambia yake, mengine yamo, mengine hayamo, lakini kimya. Akasikiliza mpaka akamaliza. Alipomaliza akamuuliza, hal intahaita? Akamwambia. Akamwambia hadha kalamun hasanun, maneno mazuri sana yako. Sikiza comment hiyo, hadha kalamun hasanun, haya ni maneno mazuri, lakini naomba unipatie na mimi sasa nafasi nikwambie yangu. Mimi naamini ma indi ahsanu min. Angalia, hakumwambia yako ni maneno mabaya. Amwambia mambo mazuri sana ulionipatia, lakini mimi naamini yangu ni mazuri zaidi. Utanipa nafasi unisikilize? Yule bwana akawa hana time. Mtu ashaamua, ashakubali kukusikiliza, utakataa kumsikiliza naye? Je, si tunayo sifa hii? Tuko tayari kuwasikiliza wenzetu? Sisi kwa sisi tu Waislamu tukikhtalifiana hatutaki kusikilizana. Je, tuko tayari kuwasikiliza Wakristo? Tuko tayari kuwasikiliza Mayahudi? Wasikilize. Usiogope kusikiliza ikiwa hapo ulipo una hakika napo.
Pindi unapoogopa kusikiliza kwengine, ni maana hapo ulipo pia wewe wajishuku, sio? Huwezi kuogopa kama una hakika, una ile yaqin. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, sio? Ukiwa na ile ilmu al-yaqin huwezi kutingisika. Yule bwana akakaa akamsikiliza, alipomaliza akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akasilimu, akamwambia nimekubali kuwa Muislamu. Hivi ndivyo Mtume alivyokuwa akiwaita watu, awapa uhuru. Mimi nataka kuja kwenye haki za binadamu. Angalia kiongozi wa dola ya Kiislamu anampatia uhuru wa kujieleza raia wa kawaida. Anakaa anamsikiliza, anambia jieleze, una uhuru wa kueleza mawazo yako. Haya mambo si tunafundishwa karne ya ngapi? Ya 6. Lakini leo imekuwa minal asaf, hususan nyinyi wanafunzi wenzangu, mimi pia ni mwanafunzi kama nyinyi, na sisi tunaweza wengi kama katika sisi tushahifadhi listi ile ya Umoja wa Mataifa, tunazijua kifungu namba 1, namba 2, namba 3, kama vile tunavyohifadhi majina ya player wa Manchester na Arsenal na Chelsea na nini. Lakini ni nani katika sisi amehifadhi aya zinazozungumza haki za binadamu huku kwetu? Nani anayezijua? Sikwambii uhifadhi Qur'ani mzima, sikwambii uzihifadhi katika akili, pengine unaweza kusahau. At least katika zile mabuku yako unaandika faida zako, unakuwa na peji moja, haki za binadamu katika Qur'ani, haki za binadamu katika hadithi za Bwana Mtume, ukaziandika ukajua wakati wote lau waulizwa swali waweza kutoa hizi. Hatushughuli. Tumeshughulishwa zaidi na ya wenzetu tukasahau yetu, mpaka tukaja tukaamini kwamba kwetu hamuna yale, na tukawapa haki wale kutuuliza sisi yenu yako wapi, na filhali ilikuwa sisi tuwaulize wao yenu yako wapi kabla ya karne ya 20, wakati sisi tulikuwa na haya. Wewe umejiweka katika hali ya defense kabisa. Saa zote tunahujumiwa, unaulizwa Uislamu mnasemaje? La, Uislamu ulisema kabla yenu, nyinyi kwa nini mulichelewa kusema mpaka karne ya 20? Ama unazungumza haki za wanawake, pia narudi pale pale, haki za wanawake umagharibi, kama vile inavyotumiwa haki za binadamu kufikia malengo yao, sio kusambaza haki za binadamu, sio kusambaza haki za binadamu. Ila leo mpaka magharibi hakuna haki za binadamu, ni wino katika makaratasi. Jana mimi niliwaambia wanafunzi wa Dar es Salaam juzi kulipokuwa kwenda kwenye uchaguzi wa Amerika. Kwanza kuna ule uchaguzi wa ndani ya chama kabla hawajapata yule anayekwenda kupigania baina wale wanaoitwa sijui jamhuriyina na demokratiyina, wale Republican na nani. Ikawa huku lazima wameingia baina ya Obama na Hillary Clinton. Kwa mara ya kwanza ikawa Waamerika wamewekwa katika njia panda na zote hawazitaki. Obama, itakuwaje mtu mweusi mwenye asili ya Kiafrika ndio aitawale Amerika? Ikawa ni big challenge kwao. Hillary Clinton mwanamke, mwalimu wa demokrasia ulimwenguni, mwalimu wa haki za binadamu, raia hawajatayarishwa kumkubali mwanamke kuwa rais. Lakini wanatuuliza sisi tu saa zote, kwa nini nyinyi mwanamke hawi kadhi kwenu? Na mwisho wakaona afadhali wende kwa mweusi mwenye asili ya Kiafrika kuliko kwenda kwa nani? Kwa mwenzetu mzungu ambaye ni nani? Ni mwanamke. Kwani mpaka sasa kuanzia Amerika ianze katika mambo yote yaliyofanyika, mnaweza kuniambia ni marais wangapi wanawake washataguliwa Amerika? Ha? Hamna.
Maswali haya lakini sisi hatuyaulizi, twangoja kuulizwa sisi tu, kwa nini hamujawa na kadhi wa mwanamke? Huu ndio udanganyifu mkubwa unaotumika leo. Naam, haki za wanawake zimekuja kumchukua dada yetu na ukhti yetu na mama yetu, kumfanya ni bidhaa ya starehe zao katika maisha, wakimpatia nembo na bendera ya haki za wanawake. Nazungumza mimi mara nyingi, gari la advertisiwa, la tangazwa, gari Honda, ha? Kuna mahusiano gani baina ya kulinunua gari, kulijua ni zuri ama si zuri, na picha ya mwanamke amvaa bikini? Ha? Kuna mahusiano gani? Kwamba leo gari lataka kuuzwa, gari zuri, lazima pambizoni mwa gari lile kuwekwe nini? Picha ya mwanamke amvaa bikini, yani amvaa obvious, lazima bikini, yani amvaa ameonesha urembo wake. Kwani gari linaenda hivyo? Ama gari huangaliwa mashini yake ni Toyota ni nini, na inatumia diesel, inatumia patroli, yatembea vipi, ama sivyo? Haki za binadamu magharibi za mtumia mwanamke ni bidhaa ya kuuzia. Nataka kuuza Honda, unataka kuuza gari, unataka kuuza, we tizama mabango barabarani, unaona, na kuamsha shahawati za vijana katika kuwapeleka katika mambo ya ngono. Hizi ndio haki zinavyotumia. Katika kipindi Uislamu ulikuja kumkuta kabla ya miaka 1400, mwanamke katika jamii ile ilikuwa hana thamani yoyote, mpaka hana haki ya kuishi. Sio Waarabu walikuwa wakizaa mtoto wa kike wakimfanyaje? Wakimuua. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Uislamu kaja ukamregesha mwanamke katika nafasi yake, ukampatia, na kukatokea wanawake kadha wa kadha walioweza kuonesha uongozi katika Uislamu na kila kitu. Naam, ndugu zangu, Uislamu siwezi kuueleza wote, lakini ni mfumo ambao umeleta haki za binadamu kwa kabla ya miaka yote, isipokuwa tu kuna tatizo moja ndugu zangu, ama mawili matatu. Namaliza lecture yangu, na hapa pia napenda munisikilize vizuri sana hapa. Kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu umempatia mwanadamu haki zake. Uislamu umewapatia kina dada haki zao, lakini sivyo wanavyotembea Waislamu. Kila wanalolifanya ndivyo Uislamu unavyotaka. Panawezekana kuna mahali fulani kwa vunjwa haki za binadamu na Waislamu kwa jina la Uislamu, na Uislamu sivyo vile unavyotaka. Lakini hawa watafiti wanapokuja kutaka kusoma Uislamu, wanakuja kusoma jamii za Kiislamu, ambao jamii zetu huku zapekeshwa kimila na desturi ambazo mila nyingine hazina mahusiano na nini? Na Uislamu, lakini zote zimeingizwa kwenye nini? Sasa wapata picture hiyo, na Orientalist wamefanya makusudi. Orientalist wale wataalamu waliokuja kuusomea Uislamu wanaitwa mustashriqina, walikusudia kuzionesha mienendo ya Waislamu ndio Uislamu. La, si kila tunalolifanya sisi. Mathalan, mtanisamehe ni comment kidogo, si kwa ajili ya kunini, lakini nimesikia hapa wakati mnazungumzia jumuiya ya Waislamu mmetaja majina. Ilikuwa nikingojea kutajwa jina la dada, nimengoja sana mpaka mwisho kukatajwa jina moja. Na bila shaka najua hapa chuoni kutakuwa kuna wanafunzi wanawake wa Kiislamu, kuna na wanafunzi wanaume. Kwa nini mathalan Katika kamati mzima ya watu 10 ama watu 8, 9, kwa nini kina dada wana nafasi moja? Hatujakatazwa na Waislamu kuwapatia nafasi tatu, ama tumekatazwa? Hatujakatazwa. Hatujakatazwa na Uislamu kuwapatia nafasi tano zao, nafasi tano zetu, sababu hapa hakuna kadhi, hakuna nini, hakuna mujtahid anayefuatwa, lakini tu pengine mila na dasturi tunaenda hivyo, sisi tunamfanya mwanamke ni mtu wa kujaliza. Ushakuchagua kila kitu, nasema basi tuweke na kina dada mmoja ajalize. Sasa mwenendo kama hizi zinatoa picture mara nyingine, sitaki kuwaingilia katika mifumo yenu, lakini nataka tu kucomment kidogo. Mienendo kama hii, jumuiya ya Kiislamu katika chuo inaweza kutoa picture kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu nde kwamba nafasi ya Waislamu ya mwanamke wa Kiislamu ni 1%. Sio ile, na leo tuko katika masala ya gender, sio wanaita gender balances, sio tunataka 1/3. La, mimi sisemi 1/3. Kwa nini iwe 1/3? Kwa nini isiwe 50%? Yani nani tukataza? Ikiwa wanawake hata wanatu outnumber. Hii 1/3 kwa nini iwe 1/3? Unajua, ngoja kuna swala moja nataka niwaulize hawa wanaoleta gender pia wamnyanyasa mwanamke, ha? Population ya Tanzania leo ni milioni ngapi? Sijui mimi, ha? Milioni 40, 44.9, yani fanya 45 million. Sijui mko na breakdown ya kina mama na ni wengi kila. Kwa nini 1/3? Ha, nauliza kwa nini wapatiwe nafasi ya uwakilishi bungeni ya thuluthi na wao ni zaidi ya nusu? Ikiwa ni kuomba kura, simwachie watu wenyewe waamue wale watakaye kumpeleka. Ha, wanaoamua si wanaume, wanawake hawapigi kura. Ikiwa wanawake wenyewe wanampigia kura mwanamume, sasa kuna shida gani? Mimi sitaki kuingia kwenye mjadala, nataka hii fikra. Kwa nini 1/3? Ha? Kwa hivyo tayari wao umewapatia wanaume tu, ndio ile ile lidhakari mithlu hadhil unthayain, sio ile ile thuluthi mbili na thuluthi moja inayozungumzwa na Qur'ani, ambao wewe waja kusema Qur'ani haikubali kulinda haki za binadamu, wewe umekuja kuimplement katika bunge. Sijui mnanipata mimi nagonga wapi? Sitaki kuingia kwamba ni sawa ama si sawa. Sasa kuna mienendo si ya sawa kwetu. Mwanamke hajapatiwa nafasi yake katika jamii za Kiislamu, hajapatiwa nafasi yake kiuislamu. Mimi sizungumzi nafasi ya kwenda beach, ha? Wala sizungumzi nafasi ya kuonesha urembo wao na kutembea uchi barabarani. Sizungumzi nafasi hizi, dauri lake katika jamii. Someni ndugu zangu Uislamu. Katika vita vya jihadi kulikuwa kina mama wakishiriki kama manasi, wakishiriki kama madaktari. Katika vita vya kijihadi mwanamke, shahidi wa kwanza wa Kiislamu ni mwanamke, si mwanamume. Shahidi wa kwanza katika historia ya Uislamu ni nani? Sumaya, ha? Sumaya mamake nani? Ammar ibn Yasir. Wa kwanza, damu ya kwanza iliyomwagwa katika Uislamu ni damu ya kina mama. Ni maana walikuwa kwa front line. Waila kama angekuweko ndani nyumbani hangeuawa. Ni maana alikuweko katika safu ya mbele ya kutangaza nini? Uislamu. Kwa hivyo yeye akawasababisha kumwagwa damu yake. Mwanamke akilindwa heshima yake katika Uislamu, hijabu yake, maana ya hijabu mapana, si hijabu ya nguo peke yake, ha? Hijabu ya kutembea, hijabu ya sauti yake, hijabu ya kila kitu. Hijabu haiko kwenye vazi tu. Yani kama anavyosema mwanachuoni wetu, asema hivi: mimi ni mwanamume na ni binadamu. Mimi ni mwanamume na ni binadamu. Wewe ni mwanamke na ni binadamu. Sawa mpaka hapa? Mimi niko na sehemu mbili, ubinadamu na uume. Na yeye ana sehemu mbili, ubinadamu na nini? Na uke. Ubinadamu Tukija kwenye jamii kama hapa tumekaa, inatakikana sote tuje hapa kama binadamu. Wewe mwanamume usilete uume wako hapa, hiyo ndio hijabu. Na wewe mwanamke usilete uke wake. Uislamu unataka uume wa mwanamume na uke wa mwanamke huo uweko katika ndoa kati yake yeye na nani? Na bwanake. Lakini akija akasimama kuzungumza hapa dada, hakuna tatizo, lakini azungumze kama mwanadamu, asizungumze kama nani? Kama mwanamke. Na mwanamume akija kuzungumza hapa azungumze kama mwanadamu, asizungumze kama nani? Utaniambia kama mwanamume mvipi? Nitakupa testi tu moja. Pengine hapa chuo kikuu mtapata mifano hiyo mingi. Shamtizama mtu azungumza na simu na anayempenda. Ha? Mvulana, sizungumzi mkina mama. Shamuona mtu amebana chini ya mti kule kwenye magarden, ukamwona kile kichwa vile alivyokivunda, ha? Na ukamsikia halo, utamuona sauti sio tena ile, ha? Kama yule mwanajeshi anayezungumza mbele ya komanda yake, wanile yes sir, sio yes sir. Ha? Sasa hapo wachana napo. Na kina mama, Mwenyezi Mungu awaambia katika Qur'ani, wala takhdha'na bilqawli, ha? Usilegeze sauti zenu, usizidhihirishe sauti kiuke, mikono yenu isipelekwe katika hali ya kike. Simama kama mwanadamu, ongea. Ni halali katika Uislamu. Mwanamke anaweza kusimama katika bunge, anaweza kusimama katika hadhara, lakini azungumze kama nani? Kama mwanadamu. Kwa hivyo tunatofautisha baina ya Uislamu na nani? Na Waislamu. Wakati umetembea sana kama nilivyowaambia, na mada ni ndefu sana, lakini nitatosheka hapa, na kama kuna vifungu vingine vina utata na nini, pengine katika kuulizana tunaweza kusaidiana kuzipanua. Natumai nimeweza kuyaleta yale ambayo yatatufaidisha katika mustakbali wa maisha, na kama kuna mahali nimegonga kidogo mtanisamehe. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naamini kwa mawaidha haya au mwongozo huu aliotoa Sharif, kila mtu amepata picha kidogo kuhusiana na mada yetu ya leo, na ametoa fursa kwamba muwe huru kuuliza ili kupata uelewa zaidi. Hivyo kabla sijaanza kuachia nafasi ya kuuliza maswali, ningefurahi tena mimi kumfanya aridhike kidogo kwamba hatujafanya 1 kwa 10 ya uongozi katika chuo hichi, ila nilikuwa natambulisha waliokuwepo muda huo. Hivyo napenda utambuepo naibu amirati ameingia sasa hivi, naomba asimame ili watu wajue kwamba ni mmoja wapo katika uongozi. Naibu amirati, salimia kidogo. Pia nimemwona mweka hazina wetu mkuu Bwana Ali, naomba usalimie kidogo. Msaidizi wake ni mwanadada, ila amepata udhuru kidogo. Ila pia kuna wajumbe wengine wa kamati ya utendaji wa kina dada hawapo. Hivyo hiyo gender balance ipo kwa asilimia 40 kwa 60. Na ningefurahi kutambua aliyekuwepo mjumbe wa kamati ya utendaji aliyemaliza chuo amegraduate juzi hapa, Bi Hadija Momba, naomba usalimie kidogo. Naomba kutambua kuwepo kwa waziri wa serikali ya wanafunzi chuo hicho Mwalimu Nyerere, Kajaura Eric. Sasa moja kwa moja ni nafasi ya maswali, na ninaomba tutumie, atakayepata nafasi ya kuuliza swali aende moja kwa moja kwenye swali, lakini sauti mtoe kidogo, sababu mic yetu haifiki huko, hivyo ili mweleweshaji aelewe vizuri swali lako. Hivyo ni fursa Kwa wote kama binadamu, kulingana na maelezo ya kiongozi hapa, sio kwa sababu ya wanaume au wanawake, kama binadamu tupate nafasi ya kuuliza maswali. Tunapokea maswali, lakini kwa maana ya kuonyesha kidole, alafu mimi nitakupa ruhusa uulize. Abdurrahman, mic haifiki hapo, naomba utumie sauti yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa kusikia kuhusu haki za binadamu kwa mkamano, lakini nilikuwa na swali moja kuhusiana na haki ya kuishi ya mwanadamu, na tunajua kwamba Uislamu unakataza kuua mtu isipokuwa kwa haki, lakini hivi karibuni tumeona tukio moja kubwa likitokea Kenya na likifanywa na kikundi ambacho cha watu wanajiita Uislamu Al-Shabaab, ambao kwa kuona kirahisi kwamba wanaua watu bila hatia. Lakini pia tumeona mashehe wengine kutoka Kenya wakiwasapoti hawa Al-Shabaab kwamba kila wanachokifanya ni cha haki. Sasa nataka kujua wewe unazungumziaje kuhusu fujo na haya mambo ambayo wanayafanya kuhusiana na haki ya mwanadamu na kuishi.
Swali la pili, tuchukue kama maswali matatu hivi, alafu tutoe fursa ya kujibu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na maswali mawili. Swali la kwanza, ikiwa Uislamu unawatazama wanawake na wanaume kama binadamu, vipi kuhusu swala la mirathi ambayo mwanamke anapata nusu ya mwanaume? Hilo swala la kwanza. Swala la pili ni swala la ndoa. Mwanamke anapotaka kuolewa kuna idhini ambayo inatakiwa itokee, lakini mimi kama mwanaume ninayo mamlaka ya kwenda kuoa pasi na idhini ya wazazi. Maswali yangu ni mawili.
Ustazi hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia Mkamana alisema kwamba mwelekeo unapokwenda hivi basi hii capitalism inafikia mwishoni, watu walikuwa sasa nilikuwa nataka kujua what next after capitalism.
Unataka kujua?
What next?
Karibu.
Salamu alaikum. Swali langu haliendi mbali sana kwa Ahmed Faruk, ila mimi nilikuwa nataka niongeze kitu kimoja Saidi. Faruk ameuliza kuhusu swala idhini ya kuolewa, kwa nini itoke kwa mwanaume? Lakini mimi nilikuwa nataka kabla kufika kwenye idhini ungeliweka sawa hapa kwa msingi wa kibinadamu, kama binadamu wote ni sawa. Kwa nini Uislamu ukatae mwanamke kuolewa na mtu asiyekuwa Muislamu?
Baruk.
Nashukuru mwasilishaji kwa mada nzuri ambayo ameiwasilisha. Swali langu ambalo napenda kuliuliza ni kwamba tumeona kwamba hii mifumo yote imeshindwa kufanya kazi, kuanzia ujamaa, capitalist. Lakini sasa je, ni nini kinataka tufanye kama sisi Waislamu kulinda ile haki ya haki za binadamu?
Okay. Samahani, ngoja ajibu kwanza haya. Alafu
Hili nafikiri lishaulizwa, litakuwa ni lile lile la wirathi.
alitangulia kuleta
Shukran, shukran. Kuna maswali mengine?
Itanibidi kidogo nichukue dakika ili kuyaweka wazi, dakika 2, 3, 4, na kuna mengine yatakuwa mafupi. Naanza na ndugu yangu pale kuhusu masala ya uuaji ovyo kutoka kwa baadhi ya makundi ya Kiislamu. Narudia ule msingi nilioutahadharisha katika kuwasoma Waislamu na Uislamu. Kuna matatizo sawa katika kiwango cha ukibinafsi, individual. Unaweza kumkuta Muislamu binafsi anatembea nyendo zake haziko sawa na nini na Uislamu, na mara nyingi akijitangaza mahali yeye anajitangaza Kiislamu na kupresent Uislamu. Kwa kiasi wenzetu wasiokuwa Waislamu wanaweza kuchukulia kwamba hivi ndivyo Uislamu ulivyo. Minal asaf tuko hivyo, ni watu katika masala ya ahadi, katika masala madogo, uaminifu nini, inafika wakati inaonekana hivyo. Vile vile kuna tatizo la makundi. Leo katika ulimwengu wa Kiislamu kumekuwa na makundi kadha wa kadha. Leo katika ulimwengu wa Kiislamu tuna tatizo la leadership. Leadership au ile inaitwa marjaia. Mfano leo hapa Tanzania ni nani msemaji rasmi wa Waislamu? Viko vyombo vya kisheria, mabaraza sijui nini. Kama kwetu Kenya kuna kadhi mkuu, kuna makadhi, kuna vituo vya dini, lakini kila anayeweza kuunda kundi lake watu watano sita, akavaa kilemba, akaweka na ndevu, ana na vyombo vya kujitangaza, anazungumza kwa niaba ya Uislamu. Tatizo kubwa hili. Haya ni katika matatizo yetu. Sasa kwa kiasi tunafikia wakati tunapasuliwa. Hapa napenda nini? Hawa maadui intelligence yao, vyombo vya kijasusi vyao ni vikubwa sana na vina nguvu, na mimi nina imani kwamba tumepasuliwa ndani, na kuna baadhi ya makundi yametengenezwa ndani ya Uislamu kwa jina la Uislamu na yaonesha sura ya Kiislamu kwa min ajili ya kuuchafua Uislamu. Kwa sababu kuna, sina dalili za kutosha, nina question mark tu ambazo kila mtu ataka afikirie. Mfano sasa hivi Amerika inkuja Somalia kupambana na magaidi, kawapiga kisha ikatoka, na mpaka leo yazisukuma dola za Afrika, na mmoja ni nchi yetu Kenya, imeingizwa katika vita Somalia kuwafuata Shabab. Amerika imeenda mpaka Afghanistan kwenda kuwatafuta nani? Tanzimul Qaida. Amerika imeenda Iraki, imeenda wapi? Yapigana na hawa watu. Amerika iko Yaman, kama mwafuatilia kwenye habari, na kila siku ya waua wapiganaji hawa kwa ndege zisokuwa na pilot. Sikia leo imepiga. Amerika hii hii ina makomanda mipakani mwa Jordan na Syria ya watreni makundi haya haya yanaokuja kutoka Afghanistan, kutoka Yaman, kutoka Somalia kuwaingiza Syria, kuipiga Syria. Hapa kidogo mi uchanganyikiwa hapa. Amerika, Uingereza, Ufaransa leo ndio wanaotoa silaha kuyapa makundi yanaopigana ndani ya Syria kusimamisha dola ya nini? Ya Kiislamu, sio? Makundi yale yale yaliyoko Syria ukiyafuatilia ni hawa hawa wanaotoka Chechnya, wanaotoka Afghanistan, wanaotoka Somalia, wanaotoka Yaman. Mbona mi mambo haya siyaelewi? Siyaelewi mi mambo haya kiasi kikubwa sana. Ni nani adui ya nani na ni nani rafiki ya nani? Nimechanganyikiwa. Ni question mark nakwambia. Yataka research mambo haya na kupenyeza. Mimi najiuliza mapambano makubwa ya Kiislamu ambayo Waislamu wote hawana ikhtilafu ni ndugu zetu wanavyonyanyaswa Falastini. Falastini kuna uvamiaji.
Kwa nini leo naona ndugu zangu maulamai wenzangu mashekhe zangu wanahamasisha watu kwenda kupigana jihadi Somalia mathalan, wanahamasisha watu kwenda kupigana jihadi Afghanistan, lakini mbona sioni kuhamasishwa watu kwenda kupigana jihadi Palestine? Ni question mark.